My name is Margaret.
Naitwa Josephine.
Naitwa Samuel Masha.
Naitwa Hans Mtana.
The special thing is about youth adventure.
We are going to have Youth Connect or Youth Let's Chat, whereby youth are going to chat.
Mabadilishano ya vijana katika mada tofauti tofauti.
Jinsi gani tunaweza kuishi katika jamii hii inayotuzunguka.
Kiukweli kwa upande wangu sijawahi kushiriki Adventure of Faith, na hii ndio itakuwa mara yangu ya kwanza, na expect kwenye hii mara yangu ya kwanza kugain vitu vikubwa sana, kugain knowledge, kupanua pia kujua mambo ambayo najua mimi mwenyewe, kwa sababu tutakutana na vijana kutoka sehemu mbalimbali, kutoka mataifa mbalimbali ambao wana ideas tofauti na tutaweza ku exchange ideas.
We are also going to have basketball, volleyball, tennis. Apart from that, we are going to have a cake for impartation.
Na washauri vijana wote wapate kuhudhuria katika adventure hii.
Marafiki zangu wanaotazama video hii wasikose kuja kwenye Adventure of Faith.
Ni muhimu sana katika kubadilisha maisha yao ya kimwili na pia kiroho na kuweza kupata hatua moja zaidi.
Naamini wataenjoy, wataelimika, ni kitu poa sana, mtu asiache.
Adventure Faith ya mwaka huu itakuwa ni nzuri sana. Kijana hapaswi kukosa. Tutakuwa na mambo tofauti tofauti, tutakuwa na Youth Connect ambapo vijana tuongelea masuala mbalimbali ya kijamii, vijana watuhusishe sisi kama vijana. They will definitely have fun, they will enjoy, they will learn.
Naitwa Chris, ni kiongozi wa vijana kanisa la Victory Faith Kijenge Mwanama. Huduma ya vijana ndani ya kanisa la Victory Faith ina program nyingi na malengo mengi pia. Imefanikiwa kuunganisha vijana, kufanya vijana kuwa pamoja, lakini pia imefanikiwa kufanya vijana kutambua uthamani wao, kujielewa, kujigundua, lakini pia vijana kuweza kufikia hatima zao na vijana kugundua nafasi zao ndani ya kanisa, ndani ya jamii na ndani ya taifa pia. Huduma ya vijana ina program au event ambayo inaitwa Adventure of Faith. Christian au vijana wengi especially wa Christian hawana time nyingi ya kurelax au kuenjoy, kupumzika. Kwa hiyo Adventure of Faith ina nia kubwa ya kuunganisha vijana, kuwaleta pamoja, waweze kutengeneza ile bondi ambayo mara nyingi huwa haipo. Kwa hiyo Adventure of Faith ndio ina nia kubwa ya kuunganisha au vijana. Itafanyika Danish au MSTCDC. Ile eneo liko Usa River, ni eneo zuri, na litafanyika tarehe 3 mwezi wa 11.
And
Adventure of Faith 2018, transformation begins with us.